AU yaonya, yasema Afrika isigeuzwe uwanja kutunishiana misuli kwa madola makubwa. Viongozi wa Umoja wa Afrika wameyaonya madola makubwa duniani hasa ya Magharibi dhidi ya kuligeuza bara la Afrika kuwa medani ya malumbano na kutunishana misuli, wakati huu ambapo baadhi ya nchi za bara hilo zinakabiliwa na changamoto za kiusalama. Moussa Faki Mahamat, mwenyekiti wa kamisheni ya AU, amesema hayo Alhamisi mjini Addis Ababa, Ethiopia, katika hafla ya kuadhimisha siku ya Afrika na kusisitiza kuwa Afrika haitashurutishwa kuegemea upande wowote katika vita na mapigano yanayoendelea nchini Ukraine. Mahamat amesema katika muktadha huu wa kimataifa wa kulumbana pande zenye maslahi na misimamo kinzani kisiasa, azma ya kila upande inatishia kuligeuza bara la Afrika kwa medani ya jiostratejia na hivyo kuibua vita baridi mpya. Mwenyekiti wa kamisheni ya AU ameeleza bayana kuwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika zinapaswa kuwa macho ili zisijikute zimelazimishwa kujiunga na upande fulani kwenye mgogoro wa Ukraine ambao bara hilo halitambulia chochote. Hata hivyo, bara la Afrika liliadhimisha miaka 60 ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na taasisi iliyoundwa baada yake, yani Umoja wa Afrika. Viongozi wa Afrika wamekuwa wakikosoa siasa za kikoloni za nchi za Magharibi katika nchi za Afrika, wakisisitiza kuwa Magharibi hawataki kuwapa utulivu wa kisiasa katika nchi hizo ili kupora rasilimali na utajiri wake na kuzuia ustawi wa maendeleo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa sasa wa AU ambaye pia ni rais wa Komoro Azali Assoumani amekosoa mapinduzi haramu yanayokanyaga katiba iliyoshuhudiwa hivi karibuni katika nchi kadhaa za Afrika. Ameashiria mapigano yanayoendelea nchini Sudan na kusisitiza kuwa tunapaswa kuwashawishi ndugu zetu wa Sudan kukupatia mazungumzo ili vita haribifu vinavyoshuhudiwa nchini humo vimalizike. Kwingineko ni kwamba Russia inasema Marekani inatuma magaidi Afghanistan kuyumbisha uthabiti wa eneo. Russia imeituhumu Marekani kuwa inataka kutumia magenge ya kigaidi nchini Afghanistan kwa shabaha ya kuvuruga uthabiti katika eneo zima la Asia ya Kati. Shirika la habari la ITAR-TASS limemnukuu waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu akisema hayo na kuongeza kuwa Afghanistan inasalia kwa kitovu cha ukosefu wa uthabiti na kwamba tishio kuu linatokana na kushtadi harakati za magenge haramu iliyojizatiti kwa silaha nchini humo tokea Taliban itwawe madaraka ya nchi. Shoigu amesema hayo huko Minsk, mji mkuu wa Belarus, kwenye hotuba yake mbele ya mkutano wa wakuu wa ulinzi wa shirikishi jumuishi la mkataba wa usalama ambao ni muungano wa kijeshi wa nchi za eneo la Euro-Russia. Waziri wa ulinzi wa Russia amebainisha kuwa tuna wasiwasi kuwa Marekani inapania kutumia magenge haya ya kigaidi kuyumbisha hali ya mambo katika eneo. Ameongeza kuwa ili kufanikisha mpango huo Galat, Marekani tayari imeyakusanya magenge ya wapiganaji katika eneo la Asia Kati ili kuyatuma nchini Afghanistan. Katika miaka hivi karibuni, Marekani imekuwa ikitumiwa na duru mbalimbali kwamba inakula njama za kujaribu kugeuza Afghanistan kuwa kimbilio na kitovu cha ugaidi. Waziri wa ulinzi wa Russia anasisitiza kuwa Marekani inafanya kile iwezalo kuifanya Afghanistan kuwa kituo chake kikuu cha kueneza ugaidi na ukosefu wa usalama katika pembe mbalimbali za kanda ya Mashariki ya Kati. Wakati hayo yakiendelea, Russia inasema iko tayari kuisaidia Somalia katika vita dhidi ya makundi ya kigaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ametangaza utayarifu wa nchi hiyo kusaidia jeshi la Somalia dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab na Al-Qaeda. Sergei Lavrov amesema hayo Ijumaa alipokutana na Abshir Omar Jama, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Somalia mjini Moscow, na kuongeza kuwa kwa mara nyingine tena Russia imetangaza utayari wake wa kutoa msaada kwa jeshi la Somalia katika mapambano dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali waliosalia nchini Somalia wakiwemo Al-Shabaab na Al-Qaeda. Tangazo la Lavrov kuhusu utayari wa Russia wa kuisaidia Somalia imetolewa miezi michache baada ya Rais Putin kuahidi mwezi Machi kufuta madeni ya dola bilioni 20 kwa nchi za Kiafrika. Russia inajaribu kurejesha nafasi yake katikati na magharibi mwa bara la Afrika kwa kauli mbiu ya kupiga vita ukoloni mpya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.